Na mwingine anasema salamu alaikum, nauliza mathalan mimi ni mfanya biashara nauza nguo kisha namiliki shamba la nafaka. Je, inaniwajibikia kutoa zaka mara mbili au vipi? Jawabu ni kwamba zaka ya biashara ni nyingine. Zaka ya biashara ni kutoa katika kila shilingi 100 au dola 100 au riali 100 kutoa 2.5. Zaka ya nafaka kama ulivyozungumza hapa nyingine baada ya kuvuna. Na zaka ya tofauti, zaka ya biashara ni kupitwa na mwaka mmoja na kiwango kipatikana. Kiwango kimepatikana mwaka mmoja ushapita tayari, basi utatoa zaka. Lakini zaka ya konde ya mavuno hayo ni pale unapovuna tu. Waatu haqqahu yawma hasadihi, siku ya kuvuna mtatoa haki yake kama Qur'an ilivyosema. Kwa hivyo siku utakapovuna, na kiwango chake ni tofauti. Kiwango chake ni ausuq au alwisaq. Kipimo hicho kinaitwa, unaweza kusema al-ausaq au unaweza kusema al-ausuq, ni kipimo hicho. Zipatikane tano ambazo ni sawa sawa na pishi ziwe 60. Usiku moja ni pishi 60. Kwa hivyo tano ni 100 ngapi itakuwa? Itakuwa ni pishi 300. Mfahamiane, 60 mara 5 itakuwa 300 hizo. Kwa hivyo umiliki pishi 300 ndio utatoa zaka yake. Tena hapo inategemea hali, je, konde yako ulimwagilia maji? Je, konde yako ulimwagilia kwa mvua tu? Inategemea tena itakuwa ama ni ushuru kamili au itakuwa ni nusu ya ushuru, namna hivyo inategemea tena. Kwa hivyo hizi ni zaka tofauti. Zaka ya kilimo ya konde inakuwa ni pale ambapo kwamba unatoa ni kiwango chake kifika hivyo pishi 300. Sijui unakaa sehemu gani, kwa si Pemba na Unguja pishi haitupi tabu kwa sababu tunatumia karafuu. Ingawa hivi vipimo vya pishi kwa hakika kuja sawa sawa ni vigumu, kwa sababu katika Kiarabu wanaandika pishi na sisi Pemba tunayo pishi, lakini pengine ile pishi ya Kiarabu ni sisi kwa tofauti kwa kiwango. Lakini si kitu, sisi wazee wetu makuta wote wanatoa zaka kwa kutumia pishi ile ile ambayo kwamba imezoeleka pale. Vibaba vinne. Vibaba vinne ndio pishi moja. Kwa hivyo ni hivyo, zaka yake ni tofauti na utakwenda kwa iko uko katika sehemu kama Tanzania, masheikh watakufahamisha namna ya kutoa. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.